Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anasema mnalalamikia tuzo za mwezi Agosti zimetolewaje wakati wengine wana mechi moja, wengine wana mechi mbili. Anasema tufanye wote tumecheza mechi moja, bado kocha Fadlu ana takwimu nzuri za mechi ya kwanza kuliko kocha yeyote, maana alishinda 3-0. Jean Charles Ahoua katika mechi ya kwanza alikuwa na takwimu nzuri kwa kutoa asisti kali. Tuache hiyo, tutumie mchezo wa mzunguko wa pili. Bado kocha Fadlu ana takwimu nzuri kwa kushinda bao 4-0. Ahoua ana takwimu bora katika mchezo huo kwa kuhusika kwenye mabao matatu. Ahmed anasema mkisema mechi moja moja tunastahili tuzo, mkisema mechi zote mbili bado tunastahili tuzo. Aliweza kuzungumza Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba. Baada ya kuzungumza maneno hayo, ndipo ambapo wadau tofauti tofauti waliweza kutoa nao maoni kwa kudai kwamba wengine wanasema eti mmecheza nyumbani na Singida wameshinda ugenini, kwa hiyo kocha wa Singida ndio alistahili, anasema mdau mmoja kutokana na maoni ambayo yanatolewa na wadau. Hii imekuja baada ya klabu ya Simba kuweza kunyakua tuzo za kocha bora kwa mwezi Agosti, lakini pia mchezaji bora kwa mwezi Agosti, ambapo kocha bora amechukua ni Davis Fadlu ambaye ni kocha wa klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa wachezaji amechukua Jean Charles Ahoua ambaye aliweza kufanya vizuri kabisa kwa michezo yote miwili, hata kwa mchezo mmoja kwa mjibu wa Ahmed Ally kwamba alihusika katika mchezo wa kwanza ambao walikutanisha na Tabora United, basi ambao Simba alishinda kwa goli 3-0. Mchezaji huyo alihusika kutoa assist kwenye hiyo mechi. Hata ukizungumzia kwenye mechi ya pili, basi aliyecheza na Fountain Gate alihusika kutoa assist tatu katikati ya bao nne ambazo zilipatikana, lakini imekuwa na utofauti kwamba ni kipengele gani ambacho TFF ametumia ili kutoa tuzo, wakati kuna wachezaji, kuna timu zimecheza mechi moja, lakini kuna timu zimecheza mechi mbili kama Simba, huku Singida wao wakidai kwamba alitakiwa awe kocha bora kwa kuwa alishinda ugenini na Simba alicheza nyumbani tu.